Wewe na huyu nani mjinga? Kama unataka kuheshimiwa, naomba ujiheshimu. Tena jiheshimu hasa. Heshima ya mtu inavunjika pale ambapo anaiondoa mwenyewe. Jiheshimu kaka. Kama umezoea kumuongoza na kumfanyia hivyo unavyovifanya, kaka ujielewi.
Sasa kama wewe ni chachu ya kuvunja ndoa ya mke wangu, sasa nachotaka kukuambia, achana mke wangu.
Hivi unajisikia wewe? Unajielewa unachokizungumza? Wewe kaka hauko sawa. Hauko sawa.
Labda wewe ndio hauko sawa, lakini mimi nipo sawa. Mimi ni mwanaume mwenye akili timamu, na mwana huu nimemuoa, nimemweka ndani. Mwanamke anaolewa anawekwa ndani, mwana wewe ni mpumbavu.
Samahani. Samahani, sikuvunjia heshima, ila nataka nimuelekeze kitu kidogo tu huyu mwenda wazimu ambaye hajielewi. Wewe ujielewi. Ngoja nikueleweshe. Huyu ni mkeo. Kama unajua huyu ni mkeo, ana thamani kwenye maisha yako na ndio maana umemfuata, basi unatakiwa umchukue kimya kimya, mkazungumzie chumbani kwenu. Unaongelea kwangu, kwenye nyumba yangu. Tena unamtia na kibao. Ngoja nikufundishe kitu. Huyu si dada wa Masi. Kwenye tumbo lao si wako wawili tu, wa kike na wa kiume. Kuja kwenye ndoa ya kaka yake ni shida. Kwenye ndoa yako dada zako hawakuwepo.
Hata kama
Hata kama nini? Hata masaa 24 hayajapita tokea nimeolewa. Huyu amekuja tu sasa hivi unakuja unampiga tena na vibao kwangu.
kaa kimya mwanamke mpumbavu wewe.
Siwezi kukaa kimya, upo kwangu wewe.
Una haki ya kunywa kinywa chako na kuongea na mwanaume rijali kama mimi hapa.
Who are you?
Mimi naitwa mume ambaye nimekamilika.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Mjonga.
Mpaka nisinyanyue kinywa changu, wewe ni nani?
Wewe mpuuzi, hujui vizuri.
Alafu usichokijua ni kwamba huyu mwanamke mzuri mwenye ana muonekano mzuri anakaa na mwanamke wewe, mwanaume wewe ambaye hujui nini thamani ya mwanamke.
Mimi sijui.
Yaani wewe ulitakiwa unipate mtu kama mimi, alafu tuonyeshane ndani.
Sasa leo umenipata. Hii ni mechi ambayo wewe umenunua. Ilikuwa ni mechi ya mtu mwingine, sasa wewe umenunua.
Tena nitainunua kwa gharama yoyote.
Sasa nasemaje?
Kama wewe kidume tena kwenye nyumba yangu kwanza na kuharibia.
Siku ya leo
Samahani wifi yangu, samahani sana, sikuvunjie heshima. Huyu mwenda wazimu unaona anataka kunipata. Oya unijui. Alafu pili nakupeleka polisi, upo kwangu. Alafu nataka polisi nikakulipisha gharama ambayo hujawahi kuitoa kwenye maisha yako yote na hautokuwa nayo.
labda nikwambie kitu kimoja, kwamba wanasema mwanamke mpumbavu ni yule ambaye anaivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Right. Na nikwambie kitu kingine. Mwanaume mjeuri asiyokuwa na adabu kama wewe ndio mwanaume ambaye anaisambaratisha ndoa yake mwenyewe kwa mdomo wake mchafu kama wa kwako.
Unataka kufanya nini?
Nataka kufanya nini? Nataka kufanya nini?
Unafanya nini?
Nataka kufanya nini? Oui, sorry. Nataka kufanya nini?
Hiyo unataka kufanyaje?
Nataka kufanya nini? Unataka kujua nataka kufanya nini? Subiri nikuonyeshe show. Kukuonyesha kama wewe hauna akili timamu.
Wewe.
Mpuuzi usiyejielewa wewe. Mpuuzi wewe. Ongea.
Unanimwagia maji.
Yes. Sija kumwagia maji, nilikuwa na kufundisha na kumtoa huyo adui aliyoko ndani yako.
Mimi unanimwagia maji.
Si ulikuwa hujaogeshwa eh? Naona alitoka nyumbani hajakuogesha eh? Mimi ni kukusafisha na kukutoa huo ujeuri ulioko ndani yako kwa haya maji. Mpuuzi wewe. Haya wanasemaga maji ya upako yatakusafisha mwili na roho. Utakuwa mtoto mzuri kuanzia leo eh? Umezaliwa tena eh?
Unanimwagia maji.
Yes.
Mimi unanimwagia maji.
Wifi. Yaani wewe ukitaka nikuonyeshe show, thubutu kunyanyua mkono wako kunigusa.
Wewe
Yaani niguse tu hata kidogo. Hebu jaribu. Jaribu kunigusa. Oya, unaenda gerezani unatoa pesa ambazo hujawahi kutoa kwenye maisha yako yote. Unanipiga kwangu.
sasa nafikiri wewe hujafunzwa na inatakiwa nikufunze.
Kwangu. Puuzi wewe. Wewe ndio hujafunzwa. Wewe hujafunzwa wewe. Mimi ndo nimekufundisha.
Mimi hapa.
Ehe.
Wifi. Kwanza achana naye huyo, mimi nitamalizana naye nyumbani. Kwanza pia nashukuru, wewe acha tu.
Wewe mwanamke, haya yote wewe ndio umesababisha.
Tuende nyumbani.
Laiti ungetulia kwenye nyumba yako, haya yote singetokea, ila wewe ndio umesababisha hii fedheha yote niipate kwa sababu yako wewe.
Kwa sababu hujiheshimu. Yaani
Mimi nitamalizana naye tu mwenyewe nyumbani.
wifi yangu, Kama kaka yako ndio yuko hivi, mimi hata mwezi simalizi. Oya, mimi siletewi dharau kwenye nyumba yangu na familia yangu. Tena mimi ni zaidi ya kaka yake. Ukinikuta mimi kwenye hii nyumba, kuwa na adabu. Tena jishikilie heshima yako, ikamatilie.
Sawa.
Puuzi mmoja wewe.
Unamjua nungunungu?
Nenda naye toa takataka nisiione hii.
Unamjua nungunungu wewe?
Fia. Asante. Umeninyosha. Hey. Twende, shadhalilika mwanaume mzima.
Nishushie mimi nipate kukausha koo. Mwanangu mwenyewe ndio huyu anakuja na wengine wananiletea balaa. Hey. Jitu ovyo huyu, kubwa zima ovyo. Leo.
Huyo mwanangu. Pejo, hiyo damu yangu.
Nini?
Huyo mwanangu.
Mwanao yuko wapi?
Mtoto wangu. Pejo, usiniletee dharau.
Mwanao yuko wapi? Huyo mwanao unayemsema yuko wapi? Hauko sawa wewe. Damu yako iko wapi?
Pejo, nitakufanya kitu kibaya.
Kwani si wahenga wanasema damu ya mtu haipotei? Kama ni yako ikikuwa itakutafuta.
Nitakufanya kitu kibaya.
Ati nini? Subutu. Unifanye kitu kibaya kwa kipi? Hivi unajisikia unavyozungumza? Unataka unifanye kitu kibaya, mke wa mtu. Mwanamke aliyeolewa anakaa na mume wake, ameshika mimba, unasema mimba ni ya kwako? Kaka aliyokuambia kajichanganya na haujamsikiliza vizuri. Nenda kamtafute Pejo mwingine ambaye amebeba damu yako, sio mimi.
Usiniletee dharau. Huyo mwanangu, hiyo ni damu yangu. Nitaharibu na ndoa yako yenyewe.
Unasemaje? Kaka wewe usione na kuchekea. Tumefanya yote tuliyoyafanya ukahisi kama na kuheshimu na kukupenda sana. Kaka, ukiharibu ndoa yangu tutavurugana. Uharibu ndoa yangu? Yaani unaanzaje kuharibu ndoa yangu?
Pejo, huyo ni mwanangu, hiyo ni damu yangu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Okay, sawa. Tuseme ni ya kwako, sawa, ni ya kwako kama unavyodai. Hivi kuna baba ambaye anajua mtoto ni wa nani? Mama si ndo anajua mtoto ni wa nani? Na mimi ndo mama, na mimi ndo nimebeba hiki kiumbe, mimi ndo najua baba wa huyu mtoto. Kama ni ya kwako, naomba ukae tuli kama maji kwenye birika, kwa sababu huna mbele wala nyuma, hujiwezi kwa lolote. Kodi tu ilikuwa inakushinda, mimi ndo nimekusaidia. Hela ya kula ya kubangaiza, kazi huna, dude lenu limeharibika. Aya, nakupa wewe hiyo mimba, unanipeleka wapi? Na bora imekuwa ndoto. Ningekufa. Haiwezekani. Yaani nimekuwa namwazia sana mpaka ananifuata kwenye ndoto. Alo?
Hello.
Alo?
Hello.
Maisi mume wangu.
Naam.
Kwa nini lakini mpaka leo haurudi?
Nitarudi. Mambo ni mengi tu. Upo sawa?
Mnawezaje kuwa sawa sasa?
Pilika pilika mke wangu.
Sasa mume wangu wewe haupo. Yaani umenioa tu na wewe umeondoka. Kweli mume wangu?
Majukumu.
Majukumu gani hayo ambayo wewe tu ndo unayafanya? Mbona watu wengine wanapewa nafasi ya kuoa, kuolewa na wanapewa likizo?
Mimi sasa sijaajiriwa.
Lakini pia unatakiwa ujue kwamba mimi ni mke wako na nakuhitaji wewe.
Nafahamu.
Sasa kumbe nini? Wewe unaniacha tu mimi, umenioa na unaniacha, unaniletea mimi eti dadako. Mimi sasa dadako mimi atanisaidia nini?
Maliza mambo nitarudi.
Amna bana, sawa atapika, atadeki, atafanya nini. Lakini mimi pia nakuhitaji wewe. Alafu sasa cha ajabu, wewe dadako umemwacha hapa na amechukuliwa na mume wake. Mimi nimebaki mimi tu na mdogo wangu.
Mume dadangu na mieusho.
Sio hivyo, mimi nataka urudi, mimi nakutaka wewe.
Narudi.
Wewe mimi ndo mume wangu, sasa mimi mambo ya ndani dadako anaweza akanisaidia. Urudi ndio. Mimi kwanza naogopa kulala peke yangu.
Narudi.
Mimi sijazoea kulala peke yangu. Mimi nalalaga na watu na utaota mandoto ya kutisha tisha nikilala mwenyewe.
Acha uoga.
Ndio uje.
Nakuja. Nikuletee zawadi gani?
Chochote tu mume wangu kitakachokusukuma kwenye moyo wako.
Acha uoga. Basi nitakutafutia mimi nawe penda.
Haya, nashukuru. Alafu wewe umelala na nani hapo?
Niko peke yangu. Bado nipo.
Masi, umelala na nani hapo? Mbona unaongea kwa kujibanabana hivi?
Niko peke yangu. Saizi usiku.
We, mbona mimi naongea nimejiachia hivi kwa sababu najua niko huru, niko peke yangu. Wewe mbona unaongea umejibanabana hivi?
Saizi usiku bwana.
Ni kweli upo kazini unafuatilia kazi au una mambo yako?
Nipo kazini nafanya kazi saizi.
Ukiwa kazini ndio unatakiwa ujibane watu wasisikie kama unaongea na mke wako, wakati mimi ni mke wa ndoa.
Sasa ndo niongee kwa makelele watu wajue kama naongea na mke wangu.
Wewe baba, sio wivu. Usikute una mke mwingine. Wanaume nyinyi hamuelewekagi. Mnaweza mkawa hata na wanawake 7 na msemi.
Haiwezi kuwa hivyo.
Wewe baba, nakutahadharisha. Tena nakutahadharisha mapema.
Haiwezekani.
Isije ikawa kuna mke mwingine na mimi ndo mke mdogo. Baba, moyo wangu hauwezi kuvumilia.
Wewe upo peke yako.
Sio naongea sana, usije ukaniolea mke mwingine, isije nikajua jamani kuna mke mwingine, siwezi kuvumilia. Ndugu yangu mitala siwezi.
Hakuna mitala.
Mambo ya kushare moyo siwezi. Na niwe peke yangu kweli.
Muoga
Mimi siwezi kuvumilia. Yaani moyo wangu mimi najua moyo mmoja anapenda mtu mmoja. Mimi moyo wangu umekupenda wewe na wewe moyo wako umenipenda mimi, ndio maana umenioa. Nisije kusikia kuna mwanamke mwingine.
hautosikia.
Mtanipeleka Segerea.
Hautosikia wala hutoona.
Mimi naogopa.
Acha uoga. Mimi nakupenda sana mke wangu. Uko peke yako. Na nitarudi.
Sasa utarudi?
Nitarudi. Usijali.
Siwahi kurudi, sawa?
Usijali.
Aya.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda zaidi zaidi.
Asante. Nakupenda mno.
Na wewe uache kazi uende ukapumzike, sawa?
Na wewe lala, lala saa hizi usiku.
Bye. Bye bye.
Bye.
Ndio tayari nishadanganya. Yaani mpaka sasa hujalala?
Ndiyo dada, naangalia movie.
Mdogo wangu. Ka. Aya. Hivi dada Mlasa tayari ashaondoka?
Ameondoka ila amesema asubuhi atakuja.
Nilijua anaondoka ila nitegemea akiondoka ataniaga.
Alafu dada, shemeji amerudi?
Afu mbona afu vipi? Unataka tukale yote na shemeji yako?
Ah, mimi nimeuliza tu kwa sababu simuoni.
Unanichanganya maswali yako mdogo wangu, jiangalie. Afu dada, kwani shemeji amerudi? Yo, afu vipi kama mumeo unamsubiria arudi?
Ah, mimi nimeuliza tu kwa sababu simuoni. Sasa dada, nimekosea wapi?
Umekosea. Shemeji amerudi. Na angerudi si angepita hapo ungemwona. Milango hii wewe umekaa hapa sebuleni, si ungemwona?
Kwani wapi?
Kazini kututafutia ugali mama, vipi kwani mke mwenzangu nini? Mbona maswali yako ya utata utata? Ameenda kututafutia hela ya ugali, hela ya kula hapa ndani. Na hata kama angerudi si angepita hapo ungemuona mdogo wangu au?
Sasa labda haja kapitia chumbani, mimi ningemuona wapi?
Kapita dirishani.
Unaona tunakula tu hatulipi chochote. Ehe, ndo kaenda kutafuta hela ugali mama na mboga. Kwa hiyo ukitaka shemeji yako yuko wapi? Yupo kazini. Kikubwa mimi nimeolewa hapa, nimeolewa na nyumba, nimeolewa na nyinyi ndugu zangu. Nyinyi si ndio mlikuwa mnataka niolewe? Ndio nishaolewa sasa na nyumba. Tukae, tutulie, tusubirie ugali tule, tushibe, maisha yaendelee. Sawa? Kuna cha zaidi? Hilo ndo la msingi. Kwanza mimi nikikaa na nyinyi ndugu zangu, mimi roho yangu burudani, hata asirudi atajijua mwenyewe. Mimi nimekuja hapa na ombi moja. Nataka tukalale wote.
Unaogopa?
Kwani nimekwambia naogopa? Nataka tu nikalale na mdogo wangu. Kwani dhambi?
Sawa.
Hiyo twende.
Pejo anawezaje kulala na Masinondo bila kinga? Kitu hainiingia akilini. Kweli inawezekana? Anavyoogopa kuwa mama yule. Anyway, Jeni, acha kuwaza vitu vya kijeni.
Asante kushukuru. Vipi mama, mbona unaongea peke yako?
Hamna. Kuna vitu tu nilikuwa nawaza.
Ndio mpaka unaongea kabisa.
Vya kawaida.
Uko sawa?
Nipo sawa kabisa. Nipo sawa.
Kama kuna kitu niambie, usije kama una kitu afu hutaki kusema.
Nipo sawa mama.
Kweli?
Kweli hata usijali.
Kitu kinakuchanganya si uniambie.
Hata.
Cheers. Niambie.
Vipi wewe?
Fresh.
Uko poa? Unaonekana na tabasamu kibao.
Sana, nimefurahi.
Nafurahi pia. Naona upo mzima kabisa. Na enjoy kwenye mjengo mwenyewe.
Asante. Hatimaye na mimi nimekuwa mama mjengo. Ila furaha kubwa nilionayo ni kukuona.
Unanifurahisha kweli sasa. Utulie sasa.
Yaani nina amani
Sababu wewe.
sana. Karibu. Mimi furaha yangu ni kukuona tu. Sasa baby, nikuulize. Hivi ulivyoondoka kwa mama uliendaga wapi?
Unamkumbuka yule rafiki yetu tulikutanaga klabu zamani?
Hapana.
Muda mrefu fulani hivi. Tuliendaga klabu kule tukakutana naye, tukawa tunakaa naye. Akaondokaga yule. Hey.
Wewe. Yule binti ambaye tulikutana naye club tukawa tunakaa naye? Mrasa. Wewe umemtolea wapi?
Huko tu tunajua mambo yetu tena. Katika pita pita nikamuona.
Mrasa. Kwa hiyo umemwelezea kabisa mimi nilichokifanya.
Hey, sasa ningefanyaje?
Sasa mimi nina ombi. Ndio? Maombi kama sio wazo. Kwa nini usiende kuchukua vitu vyako tukakaa wote? Wewe.
Mimi naogopa.
Unaogopa nani sasa?
Shemeji.
Shem? Shemeji yako wewe unamzungumzia nani? Huyo shemeji yako kanioa, tokea kanioa hajatia mguu wake ndani. Kanioa kanitumia dada yake nije tukae naye kama ulivyoona. Sasa kuna ndoa hapa mpenzi.
Lakini atakuja. Si unajua tu harakati zake tangia haja kuoa ulimuelewa kwamba ana mambo Mission Town kibao.
Mishintoni mpaka ndoa. Au wafanya kazi tu wenyewe huko wanafanya kazi wanapewa siku mbili za kuoa.
Itafika wakati atatulia.
Na mpenzi wangu mimi hapa ukikaa wewe tu mimi Moyo wangu fresh kabisa.
Acha.
Yeye akae asikae, atajua mwenye kikubwa tu kodi ya meza isome.
Wewe, kwani hujamisi?
Na misi, lakini sasa mtu hayupo unafanyaje?
Tabia mbaya hiyo. Basi nitakuja.
Ndio nishaingia kwenye ndoa. Natakiwa uje.
Nije niishi kwenye mjengo mimi.
Kesho kukikucha. Naenda kabebe kila kitu. Usiache hata tone.
We.
Na vitu vyako vingine ambavyo uliviacha kwa mama viko.
Kweli?
Kuja navyo.
Ah, takuja.
Uje. Ukija hapa ni furu amani. Sababu hatulipi kodi. Yaani saizi ni amani.
Na tupo kwenye nyumba sasa. Sio kule madongo kuinama.
Hatuwazi chakula. Hapa chakula kimeisha ni kupiga tu simu. Baba, chakula kimeisha. Mwamala unasoma. Kama yupo ndani kodi ya meza inasoma. So zile masuala ya kule tulikuwa tunakaa maji yamekata, baby tuna shilingi ngapi? Mama nataka hela gani? Tunajikusanya na kazi zetu acha na kuomba mpenzi. Mimi nimekubali kuolewa, nimekubali kuacha. Na wewe utakubali? Si uliniambia nimwambie tufungulie, anifungulie biashara?
Kweli?
Kianza kwenda kwenye biashara tunaenda wote. Kwa hiyo hata sisi hatusumbui.
Kweli? Basi nakuja.
Na tukifanya kazi tufanye kazi kweli. Kama ambavyo tulikuwa tunajituma kwenye lile swala, tujitume na kwenye kazi.
Ndio.
Chochote akija siku amezingua anataka tushajipanga. Kama kupanga tunapanga nyumba nzuri, maisha yetu yanaendelea, biashara isonge mbele. Tunakuwa wanawake wa shoka.
Hapo sawa.
Cheers.
Wow.
Ndio maana nakupendaga.